Habari za mchana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo Ijumaa tarehe 5 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, matangazo haya moja kwa moja tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa wa leo tumekuandalia mengi. Kwa kifupi, kule nchini Togo tunaambiwa upinzani unaandaa maandamano ya kupinga kuahirishwa kwa uchaguzi. Tutaweza kuzungumzia kwa urefu kabisa sakata hili la nchi hii ya Togo, mpenzi mtazamaji. Na pia kule nchini Israeli tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu amekubali kuruhusu kabisa moja kwa moja msaada uweze kuingia kule Gaza, mpenzi mtazamaji. Pia tutadiskasi kwa urefu zaidi sakata hilo la nchi hiyo ya Israeli, mpenzi mtazamaji, pamoja na mapigano yanayoendelea kule nchini Palestina, Gaza. Pia nchini Tanzania unaweza kusikia taarifa ambayo kule mkoani Tanga tunaambiwa wananchi wa Muheza katika wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga wamekamatwa baada ya kuchoma gari la afisa wao wa kilimo katika wilaya hiyo ya Muheza mkoani Tanga kule, mpenzi mtazamaji. Kwa hayo machache tu, cha kufanya wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kupata taarifa nyingi zaidi ambazo tumekuandalia mchana huu hapa wa leo. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, sasa tuangazie kinachoendelea kule nchini Togo, ambapo tunaambiwa upinzani nchini Togo umeitisha maandamano makubwa ya umma ya siku 3 kupinga uamuzi wa serikali wa kuahirisha uchaguzi wa bunge uliopangwa kufanyika mwezi huu. Ikulu ya nchi hiyo ilitangaza siku ya Jumatano kwamba itasitisha uchaguzi huo uliokuwa ufanyike mnamo Aprili 20 bila hata hivyo kutangaza tarehe mpya. Mivutano kati ya serikali ya rais wa nchi hiyo na upinzani umefikia kiwango cha juu kabisa tangu bunge lilipoidhinisha mageuzi tata ya katiba ambayo wakosoaji wanasema yanalenga kumbakisha madarakani kiongozi huyo wa Togo. Kwenye tangazo lao, vyama vinne vya upinzani na asasi moja ya kiraia imewataka raia kumiminika mitaani kwa siku 3 za Aprili 11, Aprili 12 na Aprili 13. Wamesema wanataka kutuma ujumbe wa kupinga kile wamekitaja kuwa majaribio ya kuhalalisha mapinduzi ya kikatiba yanayofanywa na utawala wa rais huyo. Tunapinga vikali jaribio la utawala, hatutaweza na tuchezi na sheria na jitihada zao za kutaka kuhalalisha mapinduzi yake ya kikatiba, amesema mmoja katika viongozi wa upinzani. Yanafaa kukumbusha hapa kuwa uchaguzi wa ubunge la Togo uliokwisha halalishwa hapo kabla ya upinzani umesema bunge la nchi hiyo linalotawala na chama cha rais huyo limepoteza mamlaka yake kisheria kutokana na kutofanyika kwa uchaguzi huo. Waziri wa utumishi wa umma Bwana Barara aliambia kituo kimoja cha redio kwamba mashauriano yanahitajika kabla ya kufanyika uchaguzi wa bunge. Amesema hilo litasaidia kuhakikisha uwazi hasa kuhusu mabadiliko ya katiba. Ninaamini itakuwa ni suala la msingi na kwa heshima ya wagombea, heshima kwa watu wa Togo na wapiga kura, kwamba waelewe utaratibu ulivyo kabla ya kuingia kwenye kinyang'anyiro, amesema. Mpenzi mtazamaji, wanaendelea kusema kuwa mabadiliko ya hivi karibuni ya katiba yamezusha mjadala kuhusiana na utawala wa rais huyo ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2005 baada ya kumrithi baba yake aliyetawala kwa miongo mitatu kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Wakihofia jaribio la kurefusha utawala wake, viongozi wa upinzani wanaitaka serikali yatupilie mbali kabisa mabadiliko hayo ya katiba ambayo yanalipa nguvu bunge kumchagua moja kwa moja la rais wa nchi hiyo. Wanachama 9 wa kundi la upinzani walikamatwa na polisi kwenye mji mkuu baada ya kuwahutubia watu kufanya kampeni kwenye soko moja kuelezea kasoro za mageuzi yaliyofanyika. Hayo yanaelezwa na msemaji wa vuguvugu hilo la kisiasa Thomas Nkoku. Mwendesha mashtaka wa serikali amesema kwamba uchaguzi umeanzisha dhidi Ya watu waliokamatwa wakisambaza vipeperushi na kutoa matamshi ya kuchochea vurugu hizo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya tunanyambua kutoka katika tovuti ya DW Swahili, yani www.dwswahili, na moja kwa moja unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende tukatazame yale ambayo yanaendelea kule nchini Israeli, ambapo tunaambiwa waziri mkuu wa nchi hiyo amesema kwamba tutajibu iwapo Irani itatushambulia. Waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametishia kuchukua hatua nzito iwapo nchi ya Irani itaishambulia nchi yake, akisema dola hiyo ya Uajemi imekuwa tishio kwa usalama wa Israeli kwa miaka mingi. Akizungumza kabla ya kuanza kikao cha Baraza la Usalama wa Kimataifa mjini Tel Aviv, Netanyahu amesema kitisho hicho cha Irani ambacho ni cha moja kwa moja na pia kupitia makundi yanayounga mkono ndiyo kimelazimisha Israeli kujibu mapigo kwa kuyalenga maslahi ya Tehran na washirika wake. Amesema Israeli itajibu vikali kujilinda iwapo itashambuliwa, ikiapa kwamba yeyote atakayeitakia mabaya nchi hiyo naye pia atadhurika. Maafisa wa Israeli na Marekani wana wasiwasi mkubwa kwamba Irani inapanga kufanya shambulizi kujibu hujuma inayoaminika kufanywa na Israeli dhidi ya jengo lake la ubalozi nchini Syria lililotokea siku ya Jumatatu. Wakati hayo yakiendelea, tunaambiwa Israeli imezima GPS na kuahirisha likizo za wanajeshi kwa hofu ya kushambuliwa na nchi hiyo ya Irani. Mfumo wa GPS umezimwa katika maeneo mengi ya Israeli ili kutatiza makombora pamoja na ndege zisizo na rubani, huku mvutano ukiongezeka na Irani. Irani imeapa kujibu baada ya mashambulizi katika jengo la ubalozi mdogo nchini Syria siku ya Jumatatu ambalo Israeli iliaminika kuwa nyuma yake na kuua watu 13 akiwemo jenerali mkuu. Vikosi vya ulinzi vya Israeli IDF pia vilitangaza kusitisha likizo zote kwa wanajeshi wanaohudumu katika vitengo vya vita. Hatua hiyo inakuja siku moja tu baada ya askari wa akiba kuitwa ili kuimarisha vitengo vya ulinzi wa anga. Mamlaka za Israeli zinaonekana kuamini kuwa jibu la Irani liko karibu na linaweza kutekelezwa siku ya Ijumaa leo hii, ambayo ni siku ya Quds au siku ya Jerusalem, Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Waislamu wa Ramadhani. Wanasema ni siku ambayo mara nyingi imekuwa ikitumika kuandaa mikutano ya wafuasi wa Palestina na dhidi ya Israeli, hasa katika nchi ya Iran. Siku ya Alhamisi, mifumo ya GPS ilikuwa inatatazika katika maeneo ya kati ya Israeli, hatua ya kujihami iliyobuniwa kuzuia silaha katika eneo hilo. Raia wa Israeli waliripoti kuwa hawakuweza kutumia huduma za programu kulingana na eneo katika miji mikubwa ya Tel Aviv, Jerusalemu, mbali na maeneo ya mapigano yanayotumika. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, sasa tunaambiwa Rais Benjamin Netanyahu ameruhusu misaada kuingia pale Gaza baada ya mazungumzo na rais wa Marekani Joe Biden. Wanasema Israeli itaruhusu uwasilishaji wa muda wa misaada kupita mpaka wake wa ukanda wa kaskazini wa Gaza, ofisi ya waziri mkuu ya Benjamin Netanyahu imetangaza siku ya leo. Taarifa ya serikali ilitolewa saa chache tu baada ya onyo kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden. Biden alionya Israeli kuhusu mabadiliko makali katika sera yake kuhusu vita vya Gaza siku ya jana, huku kukiwa na hali ya sintofahamu kati ya Marekani na utawala wa Benjamin Netanyahu na shinikizo la ndani linaloongezeka katika mwaka wa uchaguzi wa Marekani. Rais Joe Biden amesimama kidete nyuma ya Israeli tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 na ukosoaji wake wa vifo vya raia huko Gaza haujazuia Washington kusambaza vifaa vya kijeshi kwa mshirika wake muhimu. Katika mazungumzo ya muda wa dakika 30, Netanyahu baada ya mashambulizi ya Israeli kuwaua wafanyakazi 7 wa Msalaba Mwekundu huko Gaza kutoka katika shirika la msaada lenye makao yake makuu nchini Marekani la World Central Kitchen, Biden kwa mara ya kwanza aliweka wazi kwamba sera ya Marekani kuhusu Gaza itaamuliwa na tathmini yake ya hatua ya haraka ya Israeli kukomesha mauaji na hali mbaya ya kibinadamu, White House ilisema. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili mchana huu hapa leo Ijumaa ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 4, na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende nchini Tanzania. Nchini Tanzania tunaambiwa jeshi la polisi katika wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga linawashikilia wananchi kadhaa na wanakijiji katika kijiji cha Kambai kilichopo kata ya Mwekuzu kwa tuhuma za kuchoma gari la ofisi ya kilimo wa kata ya Tongwe, ikiwemo kumjeruhi na kumtuhumu kushindwa kusimamia maslahi hayo. Imeelezwa wananchi wameibua hali hiyo baada ya kuibuka sintofahamu kutoka katika ujio wa wawekezaji katika kijiji cha Kambai katika wilaya ya Muheza. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, mkuu wa wilaya ya Muheza Zainabu Abdalla, mkuu wa polisi katika wilaya ya Muheza OCD Hadija Sokolo wamesema kwamba wanawashikilia wananchi hao kwa mahojiano kutokana na tukio la kuchomwa moto kwa gari la ofisa huyo. Amesema kwa sasa afisa kilimo huyu amelazwa hospitali ya wilaya ya Muheza akipatiwa matibabu kutokana na majeraha aliyopata baada ya kushambuliwa na wananchi hao. Amesema baada ya kupokea taarifa hizo amelazimika kufika katika kijiji hicho ili kufanya mkutano na wananchi kwa lengo la kutatua na kutafuta ufumbuzi swala hilo, na kwamba ameunda timu maalum ya watu 10 ya kuchunguza tukio hilo la wananchi kuchoma moto gari la afisa huyo. Mkuu huyo wa wilaya amesema halmashauri ya wilaya Muheza ina eneo lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 3,000 lenye kati ya zaidi ya mita 28, lakini kwa miaka yote hiyo halijaendelezwa, na ndipo mwaka 2020 2021 alipatikana mwekezaji na akapewa ekari 500. Hata hivyo, imeelezwa alipewa eneo hilo bila kufanya tathmini ya kina, na mwaka jana walipatikana wawekezaji wengine wanne, nao pia tathmini ya kina haikufanyika, hali ambayo imeleta sintofahamu kati ya wananchi pamoja na halmashauri. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara kwa mkuu wa wilaya ya Muheza Zainabu, mkuu wa polisi wa wilaya OCD Muheza Adija Sokolo amesema wanawashikilia wananchi kadhaa kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo. Wanasema pia tukio hilo linafanana na lililowahi kutokea mwaka 2016 katika kijiji cha Iringa Mvumi wilaya ya Chamwino, ambapo watafiti wanne wa masuala ya ardhi walishambuliwa na wananchi kwa mapanga na kuuawa, kisha gari walilokuwa nalo kuchomwa moto. Mbali na kuuawa kwa watafiti hao kutoka chuo cha utafiti wa udongo na maendeleo ya ardhi cha Selia mkoa wa Arusha, gari la serikali aina ya Toyota Hilux pickup lilichomwa moto na wananchi. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa wa leo Ijumaa ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa moja kwa moja tuko tunatoa kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Cha kufanya wewe, endelea kukaa na chaneli yako hii hapa uendelee kupata taarifa zaidi.